Kuna video moja nataka niwawekee mandugu zangu, na hatimaye mtajua ya kwamba wandani wa Ruto wameingiza baridi. Wale wabunge ambao wanamsifu William Ruto wameingiza baridi. Na kuna video moja ambayo nataka niwasangaze nayo siku ya leo, wakisema ya kwamba ndugu zangu, hawa jamaa wakichaguliwa, wakitushinda sisi Kamiti, sisi jela. Bila kupoteza muda, tazama hii video.
Na ndio unaona sisi tuko careful. Nilikuwa naambia huyu Ng'eno tuko careful sana, hatuwezi shindwa kwa sababu hao watu wakitushinda, kwa sababu mtu kama mimi watanifunga permanent. Watanifunga permanent. So ndio unaona tunakaa macho kabisa, ili zote ziko juu na kukarabati yote iko chini, kwa sababu hao watu wakipita tu namna hii, oho, mimi kwanza na huyu Arap Kisiara, huyu Ng'eno huyu, tutafungwa permanent.
Oscar Sudi. Oscar Sudi amefahamu ya kwamba wamedhulumu Wakenya ya kutosha, na wamedhulumu Wakenya wakidhani ya kwamba wao ni godfather, na wakidhulumu Wakenya wakidhani wao ni Mungu. Ndugu yangu Oscar Sudi analalamika akisema ya kwamba wasipokaa makini na washindwe na hawa wapinzani wao, hatimaye wataenda kwa jela. Kwa nini Oscar Sudi anatamka jela kama wao wanafanya haki kwa wananchi? Inamaanisha kina Oscar Sudi wamefahamu ya kwamba yale ambao wanafanya, wanafanya mabaya na wanadhulumu wananchi ambao wanatia. Ndio maana unasikia kwamba Oscar Sudi anasema ya kwamba tukishindwa na hawa majamaa, ndugu zangu, tutafungwa. Unajua, kwa siasa ama kuongozi, iwapo unafanya kazi bila kunung'unika, unafanya kazi bila kubagua wengine, unatekeleza jukumu lako kama mjumbe, hakuna mtu ambayo anaweza kukuhudhuru ama huwezi kutembea kama kuna waziwazi. Lakini ukisikiza yale matamshi ya Oscar Sudi, ni ishara njema ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza wamepotoka na hawasaidii wananchi. Ndio maana wanasema ya kwamba hawa watu wakituondoa kwa power, tutaumia na watatufunga. Jambo lingine ambalo nataka kusungumuza tena ya kwamba katika hilo jambo la Oscar Sudi, je, iwapo watashinda mwaka 2027 kama wakina Oscar Sudi, kisha Rais William Ruto arejea katika kwenye uongozi 2032, watakuwa hawapo ama watakuwa wameenda mbinguni? Ya kwamba iwapo bado watarudi kwenye mamlaka, shida lao ama ile tatizo lao ya kufungwa bado lipo, kwa sababu mwaka 2032 ni serikali jipya itakayoingia katika kwenye madaraka, na bado tu wataandamwa na yale maovu na yale mabaya ambayo wametekeleza ndani ya taifa la Kenya. Ndio maana nasema ya kwamba wewe unayosema ya kwamba Ruto 10 bila break, kama Oscar Sudi ndiye ameanza kulia kwa sababu amefahamu ya kwamba yale ambayo inafanyika ndani ya serikali lao sio njema hata kidogo, sio njema. Mimi nakuuliza kama mpiga kura, ni wakati imefika ya kwamba tuanze kurejesha taifa la Kenya katika kwenye njia ufaao. Wakati imefika tuanze kubadilisha taifa la Kenya ili Mkenya ule mdogo apate haki lake ama haki yake kama Mkenya mpiga kura. Nataka nikuthibitishie leo hii, hakuna kabila lolote, wala kabila ya serikali, wala kabila la kina Oscar Sudi ambao wanafaidika chini ya utawala ya lao na William Samoei Arap Ruto. Halipo. Wote wanung'unika, wote walia, kila tabaka ya kabila wanasiaga meno ya kunung'unika, kwa sababu kama serikali hii ya kina Oscar Sudi wanaweza kupunguza zaidi ya bilioni 200 ya mambo ya funding ya university, ni faida gani wewe kama mzazi bado unaniambia kwamba una support William Ruto 10 bila break? Una support kwa sababu anakupea handout, ama unawasupport kwa sababu wewe ni kabila lake? Ndugu zangu wa Kenya, it is high time tusimame kwa miguu zetu, tusimame bila kuzingatia chama, tusimame dhabiti kurejesha taifa la Kenya katika kwenye njia ufaao, kwa sababu William Ruto marafiki zake wameangusha taifa la Kenya, include Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu leo hii Raila Odinga anaabudu William Ruto, lakini cha ajabu ya kwamba taifa la Kenya inasambaratika, elimu ya Mkenya inasambaratika, kwa sababu kama wanaweza punguza zaidi ya idadi ya hizo bilioni 200 kwa mambo ya funding ya university, Je, nauliza tunaelekea wapi? Inamaanisha Raila Odinga hataki sisi ambao ni maskini tusome. Inamaanisha Raila Odinga hana haja na maskini leo hii. Amefikisha muzo ya kwamba yale ambayo alikuwa anataka wakati ule imefika na ametosheka na kupigania wananchi, kwa sababu yale alikuwa anatafuta ametayari amelipokea kama Raila Odinga. Ndugu yangu Mheshimiwa Rais William Ruto, jinsi alikuwa anazungumza wakati wa uchaguzi, sio William Ruto wa leo. Huyu ni William Ruto mwingine ambaye ni tofauti, William Ruto ambaye ni tajiri, William Ruto ambaye ni dynasty, sio hustler. Ndugu zangu Mkenya, tusipozingatia na kusimama dhabiti, ninakuambia kwamba tutapoteza. Tutapoteza pakubwa, kwa sababu serikali iliyoko mamlaka hawana haja kabisa na mwananchi, ila wako haja ya kwamba wako na title ya kwamba sisi ndio serikali, lakini mwananchi hana lake. Mimi kama mjukuu nataka niambie Mkenya mahali pote halipo, imefika wakati tupiganie haki yetu. Wacha kuniambia kwamba wewe ni mtu wa Raila Odinga. Wacha kuniambia kwamba wewe ni mtu wa William Ruto, ya kwamba wewe ni Mkalenjin damu, hakuna siku unaweza kukosa kuchagua William Ruto. Swala ambalo nauliza, wewe ni mfuasi wake, wewe ni kabila lake. Mwanao ako na karo ya shule, akienda chuo kikuu university, anapata ile funding ambayo kina Uhuru, Kibaki, Moi na Kenyatta waliweka? Jibu ya kwamba William Ruto ameondoa na marafiki zake. Je, wewe ambao unakofia William Ruto, ni faida lipi ambao unapokea kwa William Ruto? Wewe unaopigania Raila Odinga, unaposema ya kwamba serikali ni serikali lenu, unasema ya kwamba broad-based government lazima mkuwe ndani, ukipiga kifua ya kwamba 10 bila break, ukidai ya kwamba stima imepewa mtu wenu inalala kule Siaya. Swala ambalo nauliza, mwanao, mtoto wako ameajiriwa na hiyo serikali yenu ya broad based? Jambo la pili, hiyo broad based ambayo stima mmepewa inalala Siaya, kuna mtu wowote ambaye amewekewa stima bure, kisha stima hilo hakuna charges ambayo unalipia? Amuka kijana, amuka mama, wacha ukabila, wacha ujinga, anza kupigania haki yao, ya kwamba stima ni haki yako kuunganishiwa. Haile wewe ni mpinzani, wewe ni wa serikali, ni haki yako, kwa sababu ni wewe ndio unafaidi serikali. Serikali inakunyonya kwa sababu bila kulipa hiyo stima, serikali ama hiyo stima haina faida kwa serikali. Inamaanisha ni wewe boss, sio huyu mtu ambaye unaabudu. Wewe mtu ambaye unaabudu broad-based government, unasema ya kwamba waziri wa fedha inalala, ama waziri wa fedha ni jamii yenu, pesa inalala kule Homa Bay. Nitajie hiyo pesa tangu ipewe mwaka moja, tangu mwaka jana, ni Wajaluo wangapi wamepewa pesa bure na John Mbadi ya kwamba sasa serikali ni yetu, chukua hizi hela mfanye naye biashara? Nataka nikuambia kwamba amuka, wacha upumbavu, wacha ujinga, pigania haki yako, kwa sababu hiyo pesa wanajilimbikizia kwa mfuko zao. Wewe kama mwananchi hauna lako kule ndani. Tupiganie taifa la Kenya, tulete revolution one and for all, kwa sababu bila sisi kusimama, hawa bwenyenye, hawa wakora, hawa watatukula na nguo zetu. Asanteni, Mungu awabariki. Tafakari ya Babu, ni wewe ndio uko na jukumu la kupigania haki lako.